اللهم بحق العرش ومن علا، وبحق الوحي ومن أوحى، وبحق النبي ومن نباه، وبحق البيت ومن بناه، يا سامع كل صوت، يا جامع كل فوت، يا بارئ النفوس بعد الموت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin, wal-la'natu ad-da'ima ala a'daihim ila qiyam yawmiddin. Ilahi, in kunta la tarhamu fi hadha ash-shahr ash-sharif illa man akhlasa laka fi siyamihi wa qiyamihi, faman lilmudhnibi almuqassir idha ghariqa fi bahri dhunubihi wa athamihi. Ilahi, in kunta la tarham illa almuti'in faman lil'asin, wa in kunta la taqbalu illa min al'amilin faman lilmuqassirin. Ilahi, rabiha as-saimun wa faza alqaimun wa naja almukhlisun wa nahnu abiduka almudhnibun. Farhamna birahmatik wa atikna minan nari bi'afwik waghfir lana dhunubana birahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Naam, na tarajia kwamba baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amana na salama na ali zake wataharifu, Mwenyezi Mungu azikubali inshallah saumu zetu na taa zetu tunazozifanya katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao ni mwezi wa kipekee katika miezi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa miezi 12. Mwezi huu akaupa nafasi hasa ambayo kila mmoja atakana aiendee fursa hiyo mbio na kuhakikisha kwamba anafaidika na masiku tulionayo na masaa na nyakati tulizonazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walau shaa rabbuka la amana man fil ard jamia afa anta tukrihu nnas hatta yakunu mu'minin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Na anasema pia, fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin au untha ba'dhukum min ba'd falladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili. Mwisho wa aya ikiendelea, law kaffiranna sayiatihim wa law udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Aya hizi tukisimama nazo zina mambo kadhaa ambayo inaziabiri aya hizi, ambazo baadaye tutakuja kuangalia anayoelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hizi aya, tukiunganisha na munasaba ambao tuko nao. Mwezi wa Ramadhani uko na wakfa na halaka za baadhi ya minasaba ambayo inapatikana ya ndani ya mwezi huu, na minasaba hii ipo aina mbalimbali. Moja ya minasaba ambayo iko ndani ya mwezi huu ni minasaba ya kutoka katika huu ulimwengu baadhi ya shakhsia na personality ambazo zilikuwa na nafasi kubwa sana katika dini yetu na katika Uislamu tulionao leo ambao tunajifaharisha nao. Mwaka wa 10 baada ya bi'tha, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam Alikuwa na mambo na matukio ambayo yalimgusa sana roho yake na yakabakisha jeraha kubwa ambalo jeraha hili lilipelekea kwamba mwaka huu aupe jina maalumu ambalo litakuwa linaabir na kueleza yale yaliyotokea katika huu mwaka na kiasi gani yalimgusa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akaamua kwamba mwaka huu auite mwaka wa huzuni kwa sababu ya matukio yaliyofuatana na yaliyomgusa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yakiwa yanaabir kitu ama jina hili likiwa linatoa mwangaza kwa upande wa pili, yote atakayoliangalia itakuwa inaeleza kwamba watu hawa waliomtoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mwaka huu walikuwa na nafasi gani kwake. Ndio maana alifika sehemu akatoa jina ambalo litabakia katika historia. Wote wanaorudia sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na tarikhi yake watakuta kwamba kuna am ikiitwa Amul Huzni, ambao ni mwaka wa huzuni. Katika maisha yetu ya kawaida katika nchi mbalimbali kuna baadhi ya majanga huwa yanatokea katika nchi zile, na ikafikia sehemu kile kitu ambacho huwa kinatakikana kibakie katika wananchi wale wawe na kumbukumbu, na kizazi kitakachofuatia kije kijue ni yapi yaliyotokea na wapate ibra katika hilo. Unakuta kwamba rais wa nchi anabidi atoe jina ile siku, ili mtu atakaposikia arudi nyuma aangalie kwamba kwa nini lilitolewa jina hili na ni yapi yaliyotokea, na yale ima yatakuwa na athari ijabi kwake, yani athari nzuri ya kurudia historia yake na kujua kwamba ni yapi yaliyotokea, na kama ni mtu alikufa, labda mtu huyo alikuwa na nafasi gani mpaka ikaamuliwa nchi iwekwe siku hiyo ambayo kila mwaka ikipita inabidi siku hiyo ikumbukwe, kama ambavyo tunakuwa na minasaba mbalimbali ya kuwakumbuka watu watukufu waliokuwa na nafasi kubwa katika maisha yetu. Kwa hiyo mwaka huu ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliuita ni mwaka wa huzuni, ni mwaka ambao aliondokewa na nguzo zake mbili muhimu. Nguzo ya kwanza ikiwa ni nguzo ya ammi yake Abu Talib, na nguzo ya pili ikiwa ni nguzo ya mke wake mpendwa aliyekuwa na nafasi kubwa sana katika haraka zake za kitablighi na nishati zake tablighi, ambaye ni Bibi Khadija alayha salam, ambaye pia alikufa katika mwaka huu. Sasa mwaka huu haya ndiyo yaliyotokea. Watu hawa wawili kila mmoja ana ukubwa wake ambao inatakikana kuwa na wakafati nyingi za watu kufuatilia historia yao na kuzungumza yapi tunaweza kujifunza katika maisha yao. Yani Abu Talib peke yake inafaa watu wasimame naye, bali kuna vitabu vingi vimeandikwa kuhusiana na maisha yake na daur kubwa aliyoicheza katika dini yetu na nafasi ambayo alikuwa nayo kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanaorudia tarikh na kuangalia watakutana na yote yaliyopita. Peke yake anatakikana tusimame naye. Bibi Khadija alayha salam naye na nafasi yake aliyokuwa nayo ya kumtoa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na hali aliyokuwa nayo na kumfanya kuweza kusimama kiuchumi na kuungwa mkono pia na kuhakikisha kwamba anamliwaza mtume katika majanga ya kitablighi ambayo aliyapitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na leo tukitaka kuzungumza mwanamke bora ni nani, inabidi tumrudie Bibi Khadija alayha salam na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuwasome tuone kwamba maisha yao yalikuwaje, na tuone mwanamke huyu ambaye kama tutakavyokuja kuona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amejaribu kuonyesha nafasi aliyokuwa nayo na kwamba ni mke aliyekuwa wa aina gani kwa Mtume Muhammad, na yakitoka kwa Mtume ni kwamba anaeleza kweli, si kwa sababu ya atifa, kwa sababu anayozungumza Mtume yote huwa anayazungumza akiwa katika uelewa na wala hakuna kitu kinamshinda.
au kinamghilibu ili ayaongea anayoyaongea. Kwa hiyo watu hawa wawili ndio waliotoka katika mwaka huu wa 10. Kama nilivyotanguliza kwamba hatuwezi kueleza kila kitu, japokuwa nachukua nafasi tu kutabaruk na matukio yao na tuone vipi tunaweza kuwaelewa kiasi tutakachoweza katika muda tulionao. Katika mapambano yoyote yale, katika harakati yoyote, katika misimamo yoyote ambayo mtu anakuja nayo, misimamo hii ikiwa ni misimamo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au ni misimamo mingine pia ambayo si ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yanapitia katika njia aliyoiweka Mwenyezi Mungu, ambayo Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba ukipitia njia fulani natija yake itakuwa hii. Sawa wewe uwe ni Muislamu au uwe si Muislamu, uwe unamwamini Mwenyezi Mungu uwe haumwamini, ni kwamba wewe ukiwa mgonjwa ukitumia dawa ambazo zinafaa, sasa uwe na imani ya Mungu, usipokuwa na imani ya Mungu, lakini Mwenyezi Mungu kwa sababu umepata ile njia inayofaa anaweka taufiki yake na unapoa, kwa sababu umepitia njia ya kawaida. Ukipanda gari ufike sehemu fulani, kwa sababu sehemu ile haifikiki ila kwa gari, sasa gari itakufikisha, sawa uwe ni Muislamu au si Muislamu, kwa sababu hizi ndio asbabu Mwenyezi Mungu ameziweka za kwamba unapotaka kitu fulani lazima utembee katika mwelekeo ule ambao umewekwa katika ulimwengu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hafanyi mambo kuwa na yakawa kila wakati, wa ila maisha ya ulimwengu tulionao yanaenda kulingana na vile ratiba ilivyopangwa ya maisha ya kawaida tulionao katika huu ulimwengu. Utakuta katika dua, baadhi ya dua maimamu wetu wametufunza kwamba wakati unatafuta riziki, huwezi kaa nyumbani wewe ukasema kwamba riziki itakufikia, na wengine wanasema kwamba riziki aliyoipanga Mwenyezi Mungu lazima ikufikie. Naam, kuna baadhi ya riziki ni aina ngapi, lakini asli ya riziki yoyote ukitaka uipate ni sharti uende na asbabu za kuipata riziki ile. Katika baadhi ya dua anasema la adri afi sahlin huwa am fi jabal. Mtu anatoka anaenda kuhangaika, anamkhatibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimweleza kwamba hajui kwamba riziki hii iko wapi, iko kwenye majabali, iko kwenye ardhi ya kawaida, iko kwenye bahari au iko wapi. Haya yote ni harakati za kawaida za kimaisha ambazo mtu anatembea nazo kuhakikisha kwamba anapata riziki yake. Kwa hiyo hawezi kaa tu akasema riziki itamfikia. Mwenyezi Mungu anaweka kwamba njia ni hii. Mbele ya dua asema wa ala yadai man wa min kibal man, hajui pia riziki hii ataipata kwa mkono wa nani wala itatoka njia gani. Hivi ndio watu hutoka kutafuta riziki zao na kuhangaika, kwa sababu ndio njia aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ukitaka upate riziki utoke. Sasa katika harakati zote za mapinduzi na mageuzi katika huu ulimwengu ni lazima zitembee katika njia za kawaida. Na ndio maana katika aya niliyoitanguliza Mwenyezi Mungu anasema lao angetaka watu wote katika hii ardhi waamini, basi kwake si kitu kikubwa, kwa sababu yeye ana uwezo wa kila kitu. Ana uwezo leo akawafanya watu wote kuwa ni Waislamu na watu wote wakaamini. Lakini hiyo sio njia. Aliweka njia ya kawaida ambayo kila mmoja atakana aipitie afikie kuwa na imani. Mwenyezi Mungu anaeleza baadhi ya aya kwamba la ikraha fi din, hakuna kulazimishana na kila mmoja atakana atembee. Sisi kazi yetu ni kuhai asbab za watu kuuelewa Uislamu, watu kujua Uislamu ni gani, vitendo vyetu vya abiri Uislamu ni kitu gani, na vipi watu watavutiwa na Uislamu. Haya ndio majukumu yetu. Ama upande wa pili anaamini asiamini, hiyo si lazima sisi kumlazimisha kuamini, kwa sababu anatakana atembee na njia ya kawaida, afikie sehemu aseme kwamba mimi nimekubali wana Uislamu ndio dini ya kweli na Mtume Muhammad ndiye mtume wangu, na yote yale ambayo yanatakana ya mtu kuamini na kuingia katika Uislamu. Kwa hiyo Katika mazingira kama haya anakuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anapewa ujumbe ambao ujumbe huu anatakikana kuufikisha katika ulimwengu. Ulimwengu ambao ulikuwa ufisadi umejaa, ulimwengu ambao ulikuwa kila mmoja ana mungu wa kitu kila anakitaka. Kuna mungu wa mvua, kuna mungu wa riziki, kila mmoja na mungu wake, wengine wana miungu yao ndani ya nyumba, wengine wanatembea nayo. Kwa hiyo katika hali hii Mtume anaambiwa kwamba njoo na ueleze watu kwamba Mungu ni mmoja. Isitoshe, katika watu waliokuwa na vyeo vyao tofauti tofauti katika ile jamii, wakiwa na nafasi zao katika jamii, ambao hawako radhi nafasi zile kuzikosa, anaambiwa wakati huo huo waeleze kwamba na mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haya mawili yanaeleza kwanza nafasi watu watakazozikosa, itikadi waliokuwa nayo waikose na kuonekana watu kwamba ilikuwa hawako sahihi, na pili waliokuwa na nafasi kubwa katika jamii kuzikosa nafasi zile, kwa sababu sasa watakaokuwa wanamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam atakuwa yeye ndiye kiongozi wao na yeye ndiye mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yale anayoeleza watu lazima wayafate hayo na kuyaangalia. Kwa hiyo unaona kiasi gani kwamba hapa mapambano yalikuwa yanakuwa makubwa. Kama Habil na Kabil tu, sadaka ya mmoja ilikubaliwa na ya mwingine ikakataliwa. Katika hali hiyo uadui ukatokea mkubwa uliotokea. Sikwambii leo watu wanatoka wanakosa nafasi zao na biashara zao zinakosa nafasi kwa sababu ya itikadi na mabda na mafundisho anayokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo katika hali hii Mtume Muhammad alikuwa anahitajia vitu kadhaa ili kuhakikisha kwamba ujumbe wake unaenda mbele. Anahitajia mtu ambaye ana nafasi katika jamii, ambaye anasikika, ambaye watu wanamuogopa, watu wanamsikiza anapoongea, ambayo nafasi hii ilikuwa hakuna mtu mwingine, kwa sababu baada ya kuondoka Abdul Muttalib na kufariki, tunaelewa kwamba Mtume amezaliwa ni yatima, baba yake amekufa, akalelewa na Abdul Muttalib. Abdul Muttalib akafika mwaka wa 8 akafariki wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baada ya hapo kazi yote ya kumwangalia kijana huyu ambaye alikuwa bado ni mdogo na ni yatima na ambaye ana malengo makubwa baadaye, kazi hii yote iliachiwa Abu Talib kwa wasia wa Abdul Muttalib. Yeye alikuwa ni mtu ana nafasi kubwa katika jamii aliyokuwa nayo. Kwa hiyo huyu akachukua nafasi hiyo na akawa kazi yake yeye ni kuhakikisha kwamba mikono michafu haiwezi kumfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baadhi ya riwayati zinaonyesha kwamba alikuwa katika dini ya Nabiullahi Ibrahim, ambaye Abdul Muttalib pia alikuwa katika dini hii. Kwa hiyo walikuwa wanajua kwamba wanaishi naye ni nani na ni mtu ambaye mustakabali wake ni upi. Kwa hiyo alikuwa akimlinda Mtume Muhammad ala ilmin, kwamba anayemlinda ni nani na sha'ni yake katika mustakbal na future yake ni ipi. Kwa hiyo nafasi hii ilichezwa na Abu Talib ambaye alikuwa ni muhami na mudafi wa Mtume Muhammad, ambaye alimwezesha Mtume Muhammad kuweza kuifikisha risala katika muda mgumu, akaweza kufanya mambo mbalimbali. Mwenyewe anaeleza kwamba hakuna wakati ambao alipata shida zaidi ila wakati ambapo aliondoka Abu Talib. Wakati ambapo Abu Talib aliondoka katika huu ulimwengu, basi ndio wakati majanga yote ya mushriku Quraysh na wengineo wote yakawa yana nafasi kubwa ya kumfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu ameondokewa na muhami wake. Huyu ni Abu Talib. Upande wa pili ni Bi Khadija alayha salam, ambaye maisha yalipoanza ya kuingia katika umri mkubwa na maisha ya kijamii ya kuwa mtu na familia yote, alianza na Bi Khadija ambaye ndiye alikuwa mke wake wa kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile akawa mtu wa kwanza kumwamini Mwanamke wa kwanza kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali akiwa naye katika harakati zake zote, bali kujitolea kwa mali yake kuhakikisha kwamba yale anayoyaitakidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yanasimama, si kwa sababu ni bwanake, si kwa sababu kwamba ni mtu ambaye wanakuwa pamoja katika nyumba moja, ila kwa itikadi kwamba haya yanayofanyika ndio itikadi yake anayoiamini yeye. Na ndio maana katika baadhi ya wakfa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akielezea nafasi aliyokuwa nayo Bi Khadija na vitu ambavyo amemfanyia katika maisha na kufanya Uislamu leo tuko nao sote tunadaiwa na bibi huyu, bali Mtume Muhammad akieleza nafasi yake ni gani. Kuna riwaya ambayo inaeleza nafasi ya Bi Khadija hata baada ya kufa alikuwa mbele ya wake zake aliokuwa nao wengine bado akimkumbuka Bi Khadija na akionyesha nafasi aliyokuwa nayo kwamba hajamsahau na wala hatamsahau katika maisha yake, na nafasi yake hakuna mtu ambaye amekuja akaiziba nafasi ile. Kuna habari nyingi za kwamba wengine ni bora kuliko wengine, lakini tukirudi tukisimama na maisha ya Mtume na maneno ya Mtume tunaelewa kwamba mke bora wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuna kama Khadija, na hakuna mwanamke anayechukua nafasi hiyo. Ummul Mu'minin Aisha anaeleza kwamba katika maisha yake na Mtume Muhammad alikuwa Mtume akitoka katika nyumba kila siku, mara nyingi yani akitoka hakosi kumtaja Khadija. La yakadu yakhruju min albayti hatta yadhkura Khadija, amtaje Khadija, fayuhsinu thanaa alaiha, amsifu kwa sifa mbalimbali nzuri. Kama tunavyojua wanawake, ukimsifia mwanamke mwenzake vile anaangalia, anahitajika awe na itikadi ya hali ya juu sana kujua kwamba yale yanayosifiwa, je, ni yale yanaingia katika itikadi au yako nje hapo. Anasema fadhakaraha yauma min al-ayyam faaghadhatni al-ghira, siku moja akamtaja, basi Bi Aisha akachukuliwa na wivu. Katika wivu huo akamweleza Mtume maneno ambayo riwaya inaeleza kwamba Mtume alikasirika na maneno haya, kwa sababu alimueleza kwamba Bi Khadija alikuwa tu ni mwanamke kikongwe mzee, na Mwenyezi Mungu abdalakallahu khairan minha, amekubadilishia mwanamke bora kumliko yeye. Riwaya inasema kwamba Mtume akakasirika na akamwambia, wallahi sijabadilishiwa mwanamke bora kumliko Khadija. Kwa nini yeye ni bora na Mwenyezi Mungu hajambadilishia mwingine bora kumliko? Anasema amanat idh kafara nnas. Baadhi ya riwayati zinasema amanat bi, kwamba aliniamini ama aliamini wakati watu walikuwa hawaniamini mimi, wanakufuru na kuyapinga yale niliyokuja nayo. Wasaddaqatni idh kadhabani nnas, na akanisadikisha mimi na yale niliyokuja nayo wakati watu wakinikadhibisha, na wengine wakiwa ni watu wa nyumba ya Mtume Muhammad, watu wake wa karibu, lakini walikuwa wakiyapinga aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kutafuta mbinu mbalimbali ya kuonyesha kwamba aliyokuja nayo sio sahihi na labda ni uendawazimu au ni uchawi na mengineo. Wawasatni bimaliha, na akaniliwaza mimi kwa mali yake wakati ilikuwa hali ni ngumu ya kimaisha. Bi Khadija ni maarufu kwamba yeye kutokea kitambo akiitwa At-Tahir, na akiwa na nafasi kwa Quraysh kwa sababu ya mali yake nyingi aliyokuwa nayo, na akiwa na watu mbalimbali ambao walikuwa wakimfanyia kazi. Alikuwa na sha'an, mwanamke ambaye alikuwa na uwezo wa juu. Katika hali hii mali yote akampa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idh haramani nnas, wakati watu wengine walininyima mali na hawakunipa. Warazakani Allahu alwalad au alwuld, kizazi au mtoto, duna ghairiha minan nisa, ambao wanawake wengine hawakujaliwa kupata watoto kupitia mimi, ambao walibaki na wakaonekana katika tarehe. Kwa hiyo haya ni mambo kadhaa ambayo Mtume amejaribu kuyaeleza hapa, nafasi na mambo ambayo yanafanya kwamba siku hizi na matukio hili kuwa ni tukio kubwa mpaka kufikia kuitwa kwamba ni mwaka wa huzuni. Kwa hiyo nafasi hizi mbili ambazo ni nafasi ya muhami na mwingine ambaye alikuwa akicheza nafasi ya kuwa iktisadia ya haraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hawa ndio Abu Talib alayhi salam na pili ni Bi Khadija alayhi salam. Nafasi yao na dauri yao katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sote tunabidi turudi tufanye wakafat za kusimama na kusoma maisha yao. Kuna maneno ambayo yanajaribu kuwekwa na labda kujaribu kushusha manzila walizonazo. Katika upande wa Abu Talib kuna maneno ambayo yanazunguka ya kwamba hakufa Muislamu, alikufa kafiri, ambayo maimamu wetu wote wamekuja kuonyesha kwamba alikufa Muislamu. Na hata ukisoma historia na kujua misimamo yake utaelewa kwamba hakuna mtu mjinga kiasi hicho ambaye atatumia muda wake wote mpaka anaondoka katika huu ulimwengu, ateswe, atengwe na watu wake, awekewe vikwazo kwa kitu ambacho yeye alikuwa hakiamini, kwa mtu ambaye yeye alikuwa hana shani kwake. Haiwezekani. Wa ila ukisema kwamba alikuwa ni kwa sababu ni mtu wa familia, Abu Lahab pia alikuwa mtu wa familia, lakini mbona hakusimama na Mtume? Kwa hiyo inabakia kwamba Abu Talib alikuwa anaamini itikadi aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini dauri yake, kwa sababu ni dauri ya muhami, alikuwa anatakikana acheze kulingana na nafasi yake, ajue vipi wakati huo huo atamuhami Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wakati huo huo asitoe nafasi ya kushambuliwa bila mpango na upande wa pili. Kwa hiyo kila mmoja arudi katika historia aangalie misimamo aliyokuwa nayo, na ndio maana wanamfananisha kwamba yeye ni mu'minu Quraysh, kwa sababu nyuma kuna baadhi ya waumini walikuwa katika majanga kama haya, wakakosa kutoa imani zao nje kwa sababu ya wadhu na jau waliokuwa wanaishi. Kwa hiyo bali Abu Talib ana baadhi ya kalimati ambazo zote zinaabir kwamba yeye alikuwa na itikadi ya Uislamu, kama maneno maarufu kwamba walaqad alimtu anna dina Muhammadin la min khairi adyani albariyati dina, kwamba akieleza kwamba yeye amejua kwamba dini ya Muhammad ndio dini bora zaidi katika waja au katika huu ulimwengu, ambayo ndio dini aliyokuja nayo Muhammad, na yeye akiwa anaitakidi kwamba ni dini bora. Kwa hiyo alikuwa na imani na dini hii. Na upande wa pili kujaribu kushusha nafasi aliyokuwa nao Bibi Khadija na kujaribu kuonyesha kwamba kuna wengine ambao ni bora kumliko, lakini ukisimama na kisimamo cha Mtume Muhammad na maisha yake, anaeleza kwamba hajawahi badilishiwa mke bora zaidi ya Bibi Khadija alayha salam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwamba kwa haki ya watu hawa watukufu aweze kutupa nafasi ya kuwasoma na kuwajua na kuweza kutoa hakaiki zao kwa watu, na wala watu wasisimame kupinga yale ambayo yamekuja na yako wazi kwa watu hawa watukufu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
اللهم بحق العرش ومن علا، وبحق الوحي ومن أوحى، وبحق النبي ومن نباه، وبحق البيت ومن بناه، يا سامع كل صوت، يا جامع كل فوت، يا بارئ النفوس بعد الموت.